Karibu sana, karibu pia popote ulipo duniani. Nashukuru kabisa, neema ya Mungu inatosha. Na Dadia amenilinda na kunitunza na kunipa kibali pia cha kuona siku iliyo ya baraka tena mno. Ninashukuru sana kwa wote ambao mnatufuatilia tangu tulipoanza juma. Tumefika Ijumaa, Friday, siku ya baraka pia ambaye Bwana Mungu amenipa mimi nawe. Uko ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, na pia ndani ya idhaa nzuri kabisa na kupendeza. Tumetamba dunia nzima, na siku zote nasema kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Google tu Radio Fortune Africa, napatana na app zina link, tumia mojawapo, ingia nazo ndani ya idhaa. Mitandao ya kijamii unaweza andika ujumbe mfupi nami nitausoma rasmi ndani ya idhaa hii. Niko hapa kwa ajili yako, asante sana. Nashukuru pia kwa neno lake Jehova, neno la mwanga wa baraka. Leo tunaangalia kitabu kile cha Danieli 5:25 na maandiko yalionekana haya: Mene Mene Tekel na Peres. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekel, umepimwa katika mizani, umeonekana kuwa umepungua. Peres, ufalme wako umegawanywa, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Haya ni mambo ya maandiko. Unapoishi maisha ya baraka na kuhitaji baraka ziwe juu yako kila wakati, lazima uishi maisha ya nidhamu, discipline. Hata kazini, uendapo kazini pasipo nidhamu, unaweza ipoteza kazi ile. Maana lazima uwe kazini kwa muda na kwa wakati, na hata kuondoka vile vile. Kazi inafaa uifanye kwa nidhamu. Hata biashara uliyoanzisha mwenyewe kwa mikono yako, lazima uwe na nidhamu ya kwamba hizi ni fedha za kula na hizi ni fedha za kuongeza bidhaa katika kazi yangu. Siku zote popote ulipo, nidhamu ni kitu cha dhamana tena sana. Israeli walikuwa wamewekwa mikononi mwa Wababeli, na Wababeli walikuwa na sherehe kubwa sana, Wababylonians. Na hata mfalme akaona ni vyema aende kuvilete vile vyombo vya hekalu katika hekalu, akavitoa kule vyombo vya Mungu katika nyumba ya Mungu na akavilete hapa, akaanza kuvifanyia sherehe. Hii ilikosa nidhamu sana kwa mfalme, na Mungu hakupendezwa na jambo hilo hata kidogo, na alikumletea shangwe katika maisha. Mungu alikasirika nalo sana, na kuna vitu vilifanyika ili kumuonyesha mfalme ya kwamba amefanya jambo baya. Mkono ulionekana umenyoka wa kibinadamu na umeandika ukutani, Mene Mene Tekel na Peres. Ni vitu ambavyo watu hufanya pia wakati wanakuwa madarakani, kiburi huwaingia, wanakosa kuwa na nidhamu, na mwisho wa safari wanapoteza hata vitu vya dhamana ambavyo Bwana alikuwa ameweka juu yao. Jambo la kwanza, tafsiri ya maneno haya, Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Kuna vitu ulikuwa navyo na vimekoma na vimeondoka tu, vimetoka, vimetoweka pasipo hata wewe kuvijua, na vingine vimekomeshwa rasmi, haviwezi kuweko tena. Ni maombi yangu Bwana akupe neema, vile alivyoviweka juu yako visikome, upokee baraka siku zote. Kiburi kiondoke, majivuno yaondoke, kujipiga kifua kutoke, ya kwamba ni Mungu amekusaidia kuwa mahali uliko, bila yeye haungekuwa mahali pale. Jambo lingine anasema Tekel, umepimwa katika mizani na umeonekana kuwa umepungua. Tazama ya kwamba ulikuwa na uwezo, ulikuwa na nguvu, ulikuwa na hekima, ulikuwa na maarifa. Uzito wako ulipopimwa kwa mizani ulikuwa unaonekana wazi, lakini leo unapimwa unaonekana mtu hafifu. Kwa nini? Kiburi. Ningetamani ya kwamba kiburi kiondoke machoni pako, usalie mtu aliyebarikiwa, ya kwamba siku zote utakapopimwa katika mizani usimame. Hili ni neno la ajabu sana, nalipenda sana. Peres, ufalme wako umegawanywa, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Tazama, ulikuwa unalinda sehemu kubwa, ulikuwa unalinda sehemu kubwa mno, ulikuwa na sehemu kubwa uliyokuwa unaongoza, ya kwamba ungetoka sehemu zile za mbali kwenda mbali. Ulikuwa na watu wengi, ulikuwa na vitongoji vingi, ulikuwa na sehemu nyingi za kuongoza, lakini zimegawanywa, wamepewa Waajemi na Wamedi. Kwa nini? Kiburi ulichonacho kimefanya vitu hivi vimegawanyika, ya kwamba ulikuwa unaongoza toka juu mpaka chini, toka mashariki mpaka magharibi, toka magharibi mpaka kusini, toka kusini mpaka kaskazini, lakini kwa kiburi chako kimegawanywa. Kwa nini? Ulijawa kiburi, Ukasahau ya kwamba kuna Mungu aliyekuweka pale na makusudio. Maombi yangu ni haya katika neno la Mwanga wa Baraka asubuhi njema kabisa, ya kwamba mafanikio, baraka, mwanga wako utaonekana uking'aa tu wakati utakosa kuwa na kiburi. Lakini kitakapoinuka we utashangaa, maana vitu vitaenda kinyume na wewe. Mene mene tekel na peres. Na ndilo neno la Mwanga wa Baraka siku hii ya ajabu tena ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana popote mlipo. Ni idhaa ya Radio Fortune Africa ukiwa na burudani, nami hapa Mathew Ndeva, mtumishi wako, mtu ambaye Mungu ametenga na kuita katika huduma. Tunatangaza neema ya Bwana. Basi popote ulipo, unaweza pia endelea kutuombea na kusimama na kituo hiki ukiwa na msaada wako, sadaka yako. Till namba yetu ni 45 61 46 8. Popote ulipo, pia unaweza wasiliana nasi katika njia ya kupiga simu moja kwa moja ama kuniandikia ujumbe mfupi. Niko hapa kwa ajili yako na nitahakikisha pia ninatenda haki ya kwamba unapotuma ujumbe wako, tuma kupitia nambari hii 0748 836127 ama 0768001740. Hapa ni idhaa ya Radio Fortune Africa, kipindi ni Mwanga wa Baraka kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Nami hapa Mathew Ndeva, Friday, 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 Friday. Karibu sana popote mlipo. Amen, amen.